Ikitokea takufa siku ya msiba usilie, weka zabufa. Kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, we lukaluka. Kwanza mi msera,
Unaona sasa, umependeza. Sipendi mimi mwanaume akivaa nguo ya kukata mikono. Ila ndio hivyo tu, niko naogopa kukwambia. Umependeza.
Asante.
Vipi, umeipenda?
Nzuri sana.
Haya, acha mimi nikuache.
nivumilie, usije niacha msela, kautulie, omba nirudi na miela. Nivumilie, usije niacha msela, kautulie, omba nirudi na miela.
Mai, hivi yule mkaka ulimtoa wapi? Mbona ni mzuri hivyo? Usije ukasema michosho. Mimi naongelea Twizy hapa. Maana kile kifupi hata hakina mvuto. Wewe ulimtoa wapi? Unajua yule mkaka ni mzuri. Handsome boy. Haya. Mwanamke yeyote akimwona lazima atake kuwa naye kwenye mahusiano.
Kwanza unajua nakushangaa. Mimi yule ni rafiki yangu. Alafu isitoshe alivyonisaidia na yeye kipindi cha kwanza kabisa wakati nakaa naye. Unavyoambiwa mtaani kwao alikuwa anaogopeka. Mimi mwenyewe kumzoea ilikuwa shida sana. Majirani zake tu wenyewe walikuwa hawajamzoea. Wewe unasema mkaka mstaarabu, sijui mcheshi, sijui nini. Nakushangaa sana. Ila hatuna mahusiano yoyote. Ni best friend. Hamna kitu chochote.
Wewe Mai unanidanganya bwana. Huyu kaka alivyo mzuri hivyo wewe rafiki yako. Alafu na mnavyoshikana vile, alafu unaniambia rafiki yako. Sio kweli. Hebu sema tu kama ni bwana wako. Sije nikamkuta kasimama na wadada huko barabarani. Nikashindwa kuja kusema hapa.
Wala hata usihofie ndugu yangu. Sijui kumshika, sijui nini. Najaribu kumkea kama yeye alivyokuwa ananikea. Yaani swala langu alilibeba kiuzito sana. Yaani niko tayari kufanya chochote kwa sababu yake. Kwa sababu ameriski maisha yake kwa ajili yangu. Kwa hiyo sioni ajabu kumkea kiasi kile, lakini kuhusu swala la mahusiano sidhani hata kama ananifikiria. Yaani
Lakini Mai wewe unachelewa wapi? Yaani wewe bado uko vile vile, uko nyuma nyuma tu. Sasa mkaka wa watu, yani inaonyesha dhahiri kabisa anakupenda mwenyewe. Alafu wewe ndio unajiweka nyuma nyuma tu. Wewe cheza, wadada wa mtaani wampitie. Utabaki kusikia tu jina lake Twizy, afu uje uanze kulia hapa. Yaani mimi nawajua wadada hapa mtaani. Sasa mkaka mwenyewe kama kakusaidia, kwani na usimsaidie? Alafu anaonekana ni anakukea pia. Kama amebeba wewe matatizo yako akayafanya ya kwake. Kwa nini msiwe karibu?
we Mati, we Mati, we Matida, we Mati wewe. Hem, tuacheni kwanza na hizo mada. Tusiumizane kichwa kwa kweli.
Sawa shoga yangu, mimi kwa nakushauri. Maana sio kwa uzuri wote. Twende basi tukateke maji.
Katoe ndio mimi nakusubiri hapa.
Haya.
Unajua yeye ndio kiponza. Mimi nilikwambia usiwapeleke wale watu. Kwanza mimi nilikuwa na wasiwasi nao. Wewe kelele chako umewapeleka. Haya sasa umemtia bwana wako matatizoni. Unafanyaje sasa? Mimi nilijua wale kabisa ni majambazi, maana sura zao zinatisha.
Shamira, nakuomba usinihukumu kwa hili. Matatizo ya yule mwanamke na ukiangalia na wale pale walivyokuja kunieleza, dhahiri kabisa nilijua ni ndugu zake. Ndio maana nikachukua jukumu la kuwapeleka nyumbani. Lakini sikujua kama hili litaniponza mimi.
Haya sasa umebananga mama.
Hapo ulipo mpaka sasa hivi hujui hata bwana wako yuko wapi.
Wewe acha tu Shamila, na sielewi yuko hai au ameshakufa kabisa. Ila chanzo ni huyu mwanamke na kila kitu kimetokea kwa ajili ya huyu mwanamke. Popote nitakapokutana naye, ama zangu ama zake.
Kama ikitokea takufa, siku ya msiba usilie, weka zabufa.
Mambo haya.
Kama ikitokea takufa, siku ya msiba usilie, weka zabufa. Kama ikitokea takufa,
Sasa mwanangu, mimi nimekuita hapa, kuna jambo moja nataka nikuelekeze. Unajua tushaingia katika matatizo, unaelewa? Na matatizo tayari yasha, tuko mimi, wewe pamoja na yule dada Mola, maana watu watatu. Sasa hapa cha msingi mnachokiona kwanza, kutokana na yote ambayo yametokea nyuma huko, unajua katika harakati za hapa na pale, kwanza tusameheane, mimi unisamehe. Najua ulikuwa unanidai na bado unanidai pesa zako, umeelewa sijui. Sasa kutokana na mazingira, muda mwingi tunakuwa tunapurukushani za hapa na pale. Hapa sasa tushamia kwenye mji wa watu, kwa hata mazingira fulani kutafuta inakuwa miausho. Kwa hiyo mambo kwanza tufunike ili tulipambalie ili hapa swala tujue tunachongoka vipi kwenye swala. Au wewe mwanangu unaona vipi?
Mimi naona kama unavyoona, na tutasamiana vitu vingine vyote, lakini pesa yangu michosho, pesa yangu pale pale. Tucheke, tutabasamu, tuenjoy, tupambane vita ambayo iko mbele yetu, lakini pesa yangu lazima unirudishie kwa sababu ile uliiomba.
Sema fresh kwa sababu ile ni haki yako. Mimi nitapambana, muda ukifika nini mimi nitarekebisha, usijali wani, ila tulisolve kwanza ili hapa.
Sawa.
kama ikitokea,
Twizy, nimeota ndoto mbaya sana mpaka nimeshikwa na hofu. Naomba usiwe mbali na mimi, uwe karibu na mimi muda wote, afu isitoshe usitembee peke yako. Nahisi kuna kitu cha hatari kinakaribia kuja, walau hata tukiwa wote itakuwa afadhali. Sitaki kukupoteza,
Kwani hata mchana watu wanaota ndoto kumbe wakilala.
Mai, ndoto ni ndoto tu, sio vitu ambavyo ni vya uhalisia. Haupaswi hata kuwaza, sawa?
lakini mimi nahofia sana Twizy. Mimi nahisi kuna kitu hakiko sawa, kwa hiyo naomba uwe basi karibu na mimi.
Usijali, itakuwa sawa na nitafanya hivyo kama unavyotaka, nitakuwa karibu na wewe. Hapi
Sasa awe karibu na wewe au tu karibu wote watatu. Sasa mimi maana mimi nanika pembeni au basi sielewi.
Michosho kasema mimi ndo niwe karibu yake yeye.
Kwa hiyo mimi
Wewe utajijua. Mai, usijali, itakuwa sawa. Kula chuma hiyo.
kama ikitokea takufa, siku ya msiba usilie, weka zabufa. Kama ikitokea takufa,
Unajua wakati naingia hiyo mtaa nikajikuta napotea, jinsi ulivyonielekeza na nilipotokea ni tofauti ndugu yangu. Hii mitaa haiwezi kukalilika ndugu yangu eh.
Ujanja wote huo mwanangu, unapotea mtaa kama huu. Sasa ingekuwa kule kwetu kwa zamani kule Mbagala Uswahilini ingekuwaje?
Fresh bana, mimi naelewa.
Ila kwa kuwa nimekuona sio mbaya. Cha kufanya mimi nimekuja hapa kama siku mbili nzima. Unaelewa? Nataka unionyeshe hilo zaga serious. Huo mzigo upo? Kama upo nijue mimi naishi nao vipi. Sio unaelewa mwanangu eh? Kwa sababu nina mishe nyingi za kufanya. Ina maana mpaka kuja kwako na kuamini sana mwanangu. Umeelewa eh?
Mwanangu, si unalijua sijawahi kufeli kwenye kazi zangu. Mzigo upo. Mzigo wa hakika.
Fresh, sio mbaya. Mimi naona tuingie mageto uende ukanisikilizishie kwanza mazingira niyaone vizuri. Alafu mazingira ya pesa, kila kitu nimekuja nayo.
Yaani kisikiaga pesa na chachawa sana. Twenzetu mwanangu.
Mai, unaweza ukaniambia ni ndoto aina gani umeota?
Nimekuotea vibaya Twizy. Na siku zote nikiota ndoto mbaya huwa inaashiria ishara mbaya pia. Kwa hiyo hili jambo liko serious sana. Yaani nimeota umekamatwa na majambazi. Isitoshe walikujeruhi, walikupiga bunduki. Alafu mimi kwa sasa hivi sihitaji upate tena matatizo. Yaani hilo swala silitaki kabisa. Kwa hiyo ni bora hata tukiwa pamoja, matatizo yako walau naweza nikayabeba. Lakini sitaki kabisa umie tena kwa sababu yangu.
Sawa. Mai, hautaki kujali au kuwaza sana kuhusiana na hii situation. Unajua mawazo yakizidi sana ndio yanatokea ndoto za aina hiyo. Mimi naamini hili swala litaisha. Yaani hutakiwi hata kuwaza hata kidogo yani. Unajua haya maisha mimi nishawahi kuyaishi, najua vizuri sana. Alafu wale ni watoto wadogo. Sema hii situation wewe unaiwaza sana. Ndio maana inafikia hatua mpaka unafanyaje? Naota. Usiogope, sawa mama?
Twizy, usiwe hivyo basi. Usipende kudharau sana vitu. Nakwambia hivyo na uhakika, kwa sababu sio mara ya kwanza kuota ndoto mbaya na kitu kikaja kikatokea. Jaribu kunielewa. Naomba usikae mbali na mimi. Na hata hizo safari zako za kutoka labda kwenda kutembea, nakuomba sana. Yaani hata kama nina kazi, wewe niambie tu niache tuwe wote. Nahitaji kuwa na wewe muda wote. Sitaki ujeruhike ukiwa peke yako. Bora hata tuwe wote ionekane tulipambana ikashindikana, kuliko nikiwa peke yako. Sitaki.
Asante kwa kusikia hivyo. Mai, unaogopa kunipoteza?
Kwanza mi msera, napenda kisera. Kwanza mi msera, ntakufa kisera. Oya, kwanza mi msera.
Umechoshwa? Mimi nimekukubalia ombi lako, lakini sitaki tu unizingue, alafu mimi sitaki kuchezewa kabisa, maana wewe una mizinguo mingi.
Kwanza niseme asante sana kwa maamuzi yako uliochukua. Lakini pia nikwambie kuna kitu umeongea hapo kidogo kimenitatiza. Sasa Matilda umesema hutaki kuchezewa. Sasa tutafanyaje bila kuchezea? Lazima nikuchezee kwanza, nikuandae ndio tufanye. Sasa unaniambia hutaki kuchezewa na kuaje? Umenichanganya kidogo. Na maana tukukubu tu nikifika tu ndani nikuvamie tu nikuingilie. Sasa lazima nikuchezee kidogo ndio kidogo uingie katika mfumo. Au inakuwaje?
Shida una maneno mengi sana. Mimi nataka mwanaume ambaye anajielewa niishi naye pale nyumbani, kwa sababu pale nyumbani sasa hivi niko peke yangu. Kwa hiyo ukileta kona kona utaondoka, kwa sababu mimi nataka mwanaume aliyonyooka. Kwa hiyo kama unajijua una kona kona, bora tu jikatae mapema. Tuondoke, tunachelewa. Si unajua tumewaacha wagonjwa kule.
Ndio tumeacha wagonjwa, lakini pia nikwambie tu kitu kimoja kwa mimi nimenyooka, sijapinda hata kidogo. Na sina kona kona, na waga sipendi kona. Na ndio maana nikiwa nikiendesha gari sipiti njia yenye kona. Napita njia tu iliyonyooka. Kwa hiyo kwenye hilo hata usijali. Yaani hapo umepata mwanamume sahihi Very smart boy, very clear boy, yani very intelligent boy. Kwa hiyo uko kwenye mikono salama. Kwanza nikupe hongera kwa hilo, umekuja kwenye mikono salama. Kwa hiyo utaenjoy sana.
Haya, ngoja tuone. Basi tuondoke.
Asante sana Trinidad. Mtoto wewe, yani kama unaleta mambo ya kihindi barabarani.
Tunaweza kuweka mipango yote sawa.
Poa, vipi?
Umeona yule jamaa mfupi yule? Yule mimi namfahamu yule jamaa.
Kazingua.
Hapana, hajazingua. Sema kuna session nitakupangilia mwanangu. Ila kama inawezekana nijue details zake. Kwa mtaa huu itakuwa anakaa wapi huyo?
Yule mchumba mimi namjua, mchumba yule ni jirani yangu tu pale.
Basi fresh mwanangu, sema nini? Ngoja tufike nyumbani afu nitakupangilia session yote, msondo yote nitakupangilia. Ile yule mwamba yule kuna namna tutamchezesha.
Kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, weka zabufa. Kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, we luka luka. Kwanza mi msera,